When I started working with Dem wa Facebook, I didn't know I had beef with, I didn't know Mulamwah had beef with me. But when I started working with Dem wa Facebook, this is when I understood the scope of what was happening.
Na nakupa hii challenge wewe mzee Obinna wewe. Jaribu kunyamaza wiki moja bila kutaja jina ya mtu. Jaribu wiki moja tu bila kutaja jina ya mtu. Wewe si msanii. You're just a parasite riding on everything that's going on.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, kulingana na venye mambo inaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni ni kama moto inazidi kuwaka, because few hours ago there's a video that Oga Obinna aliweza kushare pale hivyo.
Mulamwah told Dem wa Facebook not to work with me. Akamwambia wacha kufanya kazi na Obinna, Obinna ameisha, Obinna amechapa and a lot of negative things.
The video that imeweza kwenda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Akishare some of the reasons zenye ziliweza kufanya akaweza kukosa kwenda kwenye show ya Mulamwah, because after the show ya Mulamwah there's a lot of mafans wenye waliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuuliza that nini iliweza kufanya Oga Obinna kukosa kwenda kwa show ya Mulamwah, because hakuna place yenye watu washaiona like Obinna amekosana na Mulamwah. Na hata apart from that pia, apart from Obinna pia watu walikuwa wanajiuliza that kama yes Obinna hakuweza kuenda, pengine inaweza kuwa alikuwa busy, but mbona Dem wa Facebook pia hakuweza kuonekana pale hivyo kwenye show ya Mulamwah. Then after that Oga Obinna aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuweka watu wazi, because saa zingine pia inakuwa ngumu kidogo kwa watu like kuelewa, ama pia tuseme like the way Obinna aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuweka wazi, angeweza kuja pale hivyo kuongelesha watu na pia kuambia watu the reason why aliweza kumiss ile show. A lot of people wangebaki na ile like wangebaki na a lot of questions wakijiuliza that inaweza kuwa ni beef ama inaweza kuwa Obinna hapendi kusupport, but tunasemaga that kila kitu ndio ifanyike inakuwa na reason yake. So after Obinna kubonga the story, kuambia watu why aliweza kumiss the show ya Mulamwah, pia aliweza kuadd pale hivyo that hakuweza kuinvitiwa. So guys, the only thing that imeweza kuleta pia noma pale hivyo kwenye mtandao is because few hours ago after Obinna kuweza kuja pale hivyo kwenye page yake, pia Mulamwah ameweza kuja pale hivyo kwenye account yake na akaweza kupost video fulani pale hivyo akimwambia Oga Obinna that sio lazima ati angepewa invitation ndio aweze kuja pale hivyo, like pia yeye angeweza tu kuenda kwenye hiyo show like mafans wengine, yeah. Na pia akaweza kuadd pale hivyo that hata kama Obinna alikosa, but show bado iliweza kujaa, na akaweza kuadd pale hivyo kitu kingine pale hivyo that pia iliweza kushangaza sana watu that apendi the way Obinna akienda kwa ma interview pia anamwongelea vibaya. Kila interview lazima abonge story yake, but kwenye mtandao mambo ni mingi guys, hatuwezi jua issue iko wapi, because kulingana venye Obinna anabonga na pia venye Mulamwah anabonga is like kuna something yenye iko pale hivyo behind this things zenye zinafanyika pale hivyo. So acha tujue itakuwaje, because ndio after Obinna aliweza kubonga pale hivyo, pia Mulamwah akaweza kuja pale hivyo, na kulingana na venye Mulamwah alikuwa anabonga is like kile kitu imeweza kumguza sana, hakupenda the way Obinna aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandao na akaweza kubonga in those stuffs. But pia I think ni vizuri by the way kubonga, because Obinna angenyamaza tu, hakuna mwenye angejua kenye iliweza kuhappen hapo nyuma. Lakini acha tungoje mambo ya mtandaoni, nasemanga saa zingine pia sio vizuri kujudge ama kubongelea sana, but the only people wenye wanajua kenye inaendelea pale hivyo pengine ni Obinna, Dem wa Facebook and Mulamwah. So nataka msikize hii video venye Mulamwah alikuwa anabonga pale hivyo, then from there tujue itakuwaje.
Hey, ndugu Obinna kakangu, sijui shida inakuanga wapi eh? Nashuku wewe ni mgonjwa, you are suffering from ADHD, attention deficit hyperactive disorder. You can Google that eh? You like being at the center of everything. Uko na maoni ya kila kitu bana eh? Harusi imefanywa, you want to be the center. Show inawekwa, unataka kukua center of it. Acha watu wengine pia nao wa shine their moment eh? Uko na opinion za kila kitu. Saizi hata punda iume mtu huko Kakamega, utaanza kusikia hapo you know guys, hizi punda zianze kusugua meno zinapata tetanus Kakamega. Like wezi nyamaza tu vitu zingine ziende zikiendanga hivyo. Eh? What's the problem? Show ni ticket bana. Mtu akishaweka poster amemaliza. Hakuna ati oh, hakuna ma invite, it's not a private thing eh. So si lazima ukue pale ndo ifanyike. Hiyo show hata ilikuwa tu ndogo bana. Ilikuwa tu ka hall kadogo, lakini nashangaa kwani imechemsha watu nyongo kiaje? You can also do it. I understand you have yours. So we panga, Watu wakuje wajibambe. Eh? Mimi watu wangu kuna wenye wananiaminia. Na najua unashangaa sana nilijaza aje, uliniita interview sikukuja. Ni kwa sababu hiyo vitu nafanyanga pale ni za kipuzi, kudharau watu. Manze, mi wanashangaa sana. Uko na opinion ya maisha ya kila mtu except yako. Tuko na data zako mingi. Sisi ni wasanii pia, tuko na followers na viewers, but we have never sat down. Okay, me personally sijawahi kaa chini nikasema, ah, wacha nimuongelee Obinna na mambo zake. Una watoto wako, una nini zako. Nobody has ever said shit. Si ati hatuwezi, tunaweza. Ukikuwa pale Kisu umeamuka, oh, Mulamwah, Mulamwah, eh. Mi pia nilikuwa Radio Milele, si kusema kitu yoyote kuhusiana na wewe, na tunasikizwa na watu wengi zaidi. But I was professional in what I'm doing. Not that tunanyamaza, hatuna kitu ya kusema, tuko nayo. Eh? Tusha make it pia bana, pia sisi tunasukuma mabenzo hii town, tuishi vizuri. So I don't think it's very fair. Sometimes nyamaza. Nakupa hii challenge wewe mzee Obinna wewe. Jaribu kunyamaza wiki moja bila kutaja jina ya mtu. Jaribu wiki moja tu bila kutaja jina ya mtu. Wewe si msanii. You're just a parasite riding on everything that's going on. So wacha mambo mingi. Show ilikuwa yangu, tulijaza, tulitesa Konki Nation 1. We are going to finish it even more Konki Nation 2. So kama kuna mtu ako na shida na hiyo, anza kujipanga mapema kwa sababu tutatesa zaidi ya hiyo. Ama namna gani, Team Konki? It is what it is. Ah, sometimes we just don't take slaves. Wacha mambo mingi bwana. Eh? Show watu wanajaza, wako na fans wao. Si ati lazima uinvitiwe, no speciality, no nothing. Real ones came. Fake ones, they are going to the interviews to speak there. So take that to the bank and deposit it there. Mfanya hata nimeongea kizungu ningetumia kwa interview. Ah.